Hii ni MR AZANH TV na hii ni habari kutoka nchi ya Palestina. Siku ya jana, jengo refu zaidi katika mji wa Gaza ndani ya nchi ya Palestina liliweza kushambuliwa na shambulio la kijeshi ambalo lilifanywa na serikali ya nchi ya Israel kupitia roketi yake ya kijeshi katika siku hiyo. Na kufuatia shambulio hilo, zaidi ya watu 30 waliweza kufariki pale pale, na ndani yake wakiwemo watoto 8 ambao wengine kati yao katika mazingira yale wakikosa makazi kufuatia nyumba zao kuharibiwa vikali baada ya jengo hilo kudondoka. Aidha, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameweza kusikitishwa na jambo hili na kusema kuwa shambulio ambalo lilifanywa na Waisraeli katika jengo lile lilikuwa ni kinyume na utaratibu, kwani lilikiuka taratibu na sheria pamoja na kanuni na haki za binadamu kote duniani, ambapo watu ambao waliuawa pale ni watu ambao walikuwa hawana hatia na wala hawajui mustakabali wa mgogoro baina ya hizi nchi mbili ambao umedumu kwa muda mrefu. Kufuatia shambulio hilo, Baraza la Umoja wa Mataifa limekaa kwa siku ya leo na hatimaye kujadili mustakabali nini cha kufanya ili kufikia makubaliano mazuri baina ya hizi nchi mbili yawepo na amani iweze kutawala. Lakini kwa sababu ya mvutano mkubwa baina ya nchi ya Palestina na Israeli, mgogoro huu umeshindwa kuwa na mwafaka kwa siku ya leo, ambapo basi kwa siku ya kesho kikao kinatarajiwa kuendelea tena. Lengo ni kuhakikisha kwamba inakuwepo suluhu ambayo italeta amani baina ya nchi hizi mbili ambao ni Palestina pamoja na Israel. Vile vile viongozi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali duniani kote wamelaani vikali na kusema ya kwamba shambulio hili lilikuwa ni hatari na kamwe lilivunja haki za watu pamoja na raia mbalimbali ambao walikuwa hawana makosa katika mazingira yale. Hii ni MR AZANH TV. Cha msingi tuendelea kusubscribe ndani ya channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapojiri. Mimi ni Ayubu Zakaria, endelea kuwa nasi MR AZANH TV kwa kuendelea kusubscribe ndani ya channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapojiri, wa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, uchumi, michezo na burudani pamoja na Bongo Trending. Endelea kuwa nasi MR AZANH TV, kituo ambacho kinafanya vyema kabisa ndani ya nchi hii ya Tanzania, bila kusahau nje ya nchi hii ya Tanzania. Kwa heri kwa sasa, hadi wakati mwingine.